Yes, tatizo la wanaume kutelekeza familia. Je, chanzo ni wanawake ama ni wanaume wenyewe? Sasa huo ndo mjadala ama ndio mada tutakayokuwa tunaijadili leo katika show yetu ya Kilinge cha Wanaume. Tutapata majibu kujua tatizo ni wanawake kweli ama tatizo ni wanaume. Na baada ya kupata majibu, usisahau tutapata pia ufumbuzi kwa namna gani tunaweza kukomesha hii hali ya wanaume kutelekeza familia. Naitwa Mombeki Crispin, hii ni Mbeki TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe. Sasa mimi na wewe twende katika Kilinge cha Wanaume, wanatusubiri huko, twenzetu. Ndoa za masingo mother zinadumu.
Ndoa ya anajua kabisa kwamba huyu mwanaume mwanamke kama mwanamke, lakini kwa
Mwanamke mwenye mtoto lakini ndio huyo huyo mwenye tabia njema. Igwe, igwe, igwe. Sasa hivi jamani, tumekaribia.
Karibu sana.
Naona watu tayari mshajiandaa.
Ndio, nondo zipo za kutosha.
Watu wapo tayari bwana.
Tuko tayari.
Bwana ndugu yangu, kama nilivyokuambieni bwana, safari yetu ya kuelekea katika Kilinge cha Wanaume ndio hii hapa sasa imeshafika, na leo tuna zawadi hapa ya mwanadada, na niliwaambieni kwamba hii show inajumuisha na watu wa mitandaoni. Sasa tunao wageni pia kutoka katika mitandao ya kijamii wamependa kuja kushiriki na sisi katika hii mada yetu ya leo. Nikukumbushe tu, mada yetu ya leo inasema hivi ama inazungumzia kwamba tatizo la wanaume kutelekeza familia. Je, chanzo ni wanawake ama ni wanaume wenyewe? Jamani, mmeisikia mada yetu ya leo hiyo?
Naam, naam, naam.
Sasa baki na sisi hapa hapa tuweze kufahamu tatizo ni mwanamke ama tatizo ni mwanaume. Sasa tukienda kuanza tu. Tukienda kuanza, nataka nijue wangapi wanasema tatizo ni la mwanamke?
Sisi hapa.
Watatu. Na wangapi wanasema tatizo ni la mwanaume? Watatu. Leo bwana, katika Kilinge cha Wanaume tuna watatu kwa watatu. Ngoma inapigwa leo. Na uzuri tuna shahidi, tuna malaika hapa. Mwanaume anadhihirisha hajatelekeza. Leo. Haya bwana, karibu sana bwana. Naitwa Mombe Crispin. Karibu sana. So kwa kuanza tu moja kwa moja, labda ningependa mimi kufahamu, si ndio? Ningependa kufahamu kiujumla. Tatizo nikienda upande wa wanaosema wanaume ni tatizo, si ndio? Na mimi napenda kwa ladies first. Napendaga kila siku ladies first. Mwanamama.
Ndio.
Kwanza ujitambulishe unaitwa nani na tuingie kabisa kwenye mjadala moja kwa moja.
Jamani wapendwa, mimi naitwa Aisha. Ni mwanamama na mimi nimekuja kuunga na wake wenzangu hapa.
Karibu Aisha.
Japo hamna aliyekuwa msafi, lakini kuna uchafu zaidi zaidi ya kuzidiana.
Kuzidiana.
Kwa hiyo sasa mimi leo nimezidi, nimekuja kwenye upande wale waliozidi. Niko upande wa kina mama.
Na tukuongezee tu, Aisha ni moja ya mdau tuliomtoa katika mitandao ya kijamii, aliona TikTok na akapenda kushirikiana na sisi na leo yupo. Karibu sana Aisha.
Asante sana.
Hii changamoto imekuwa kubwa bwana.
Ndio.
Kila mtu anamtupia mzigo mwenzake.
Ni kweli.
Nani wa kulaumiwa? Mwanamke, mwanaume? Wewe umesema mwanaume ndio kulaumiwa katika kutelekeza familia.
Ndio.
Kwa nini umeona hivyo?
Kwanza kwa upande wangu mimi, mwanaume anapokuwa, yani kwanza mnapoanza kujuana, cha kwanza yani mpaka yani mnakuwa kuna kitu ambacho kimesababisha mpaka mkubaliane mpaka mkafikia hatua inayotakiwa kufikia. Cha kwanza labda huyu labda mtu kanifuata hivi na hivi, mwenzangu tuanzishe maisha, lelele, mnakubaliana mnaanzisha maisha vizuri tu.
Ndio.
Mshaanzisha maisha, mwanzo kuanzisha maisha kuna mahusiano, yani lazima mahusiano yawepo, yani ile tendo la ndoa lile. Unachofanya kile unachokifanya kinakuwaga kunakuwa kina majibu yake. Majibu yake ina maana mtoto.
Ndio. Tendo la ndoa lina majibu.
Majibu yake. Majibu yake ni nini? Ni mtoto.
Ni mtoto.
Sasa inafikia time unakuta mtu labda sisi tumekwazana kwa matatizo yetu, labda umetokea kitu kidogo tu tumekwazana, au labda kwenye harakati zetu za mahusiano unakuta labda mwenzangu kapenda kidogo nje, kapitiwa, wenyewe wanasema kapitiwa na shetani, sijui anashika mkono anaenda wapi, haijulikani.
Shetani alimpitia one time.
Alafu wenyewe wanakuambia shetani ni nani, na washikaji
Nyinyi mnapitiwa sana na shetani. Na leo tutamjua shetani leo anakaa wapi.
Sio kweli.
wanatoka naye.
Sio kweli.
Ndio.
Kwa hiyo unaona ikishafikia vile sasa anajisahau, inafikia time kuna migogoro ndani, mwisho wa siku inapelekea yule mwanaume anazidiwa labda nje, anakuwa ile familia aliyoianzisha ndani anaiona haina maana. Mwisho wa siku kinachofuata anakwambia labda sidai mtoto, labda nimechoka, naondoka zangu, naenda kuanzisha maisha sehemu nyingine. Sijui yani tafulani tu mradi muachane.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba tuendelee, endelea.
Tafulani tu nafikia hatua mpaka watu wanatengana. Au mwanamke unakuta anasusa kutokana na maneno anayoambiwa mule ndani, unakuta saa zingine ni makali. Unaweza kukuta mwanaume akienda kirudi, unang'ang'ania nini? Si uondoke. Unafanyaje? Watu wa nje hawajui kinachoendelea.
Unajikuta mwisho wa siku mwanamke anashindwa ile hali, anaona bora mawili abakie akomae na yule mwanaume japo anatukanwa na mtoto wake na familia yake, sababu unakuta hapo washazaa labda.
Ndio.
Si ndio maana mahusiano kuanzisha kinachotokea kinajulikana.
Ndio.
Umeanzisha ndio umetokea labda watoto, unajikuta unakomaa na ile hali mule ndani. Yule mwanaume unakuta mwisho wa siku akiona huku ndani sasa ya kwake ya nje hayafanyi vizuri. Mwingine unakuta anabaki na familia yake, mwingine unakuta ndio aliyepitiwa sasa na yule shetani, anaondoka anaitelekeza ile familia.
Ndio. Ambaye ndo anakuwa mwanaume amepitiwa.
Ambaye ndio anakuwa mwanaume sasa. Sasa pale ikishatokea pale ndio changamoto zinaanza. Unakuta mwanamke, mimi sijafukuza mwanaume aondoke, sijamwambia akatongoze nje, sijamwambia akaanzishe mahusiano nje, sijamtuma kwa chochote akafanya nje, wakati tulishakubaliana mimi na yeye tutengeneze ya kwetu.
Ndio.
Sasa kilichokutuma uende nje kutafuta kingine ni nini?
Ndio.
Utasema sawa ni shetani. Basi haya shetani. Tunakuja kwenye upande wa wale wa labda huduma labda kwa mtoto kwa nini?
Sasa kwanza hapo hapo kabla hujafika mbali, kabla hapo hapo umesema moja sababu ni mwanaume, na katika ile namna ya kwamba anakuwa yupo aware kupata mtoto.
Ndio.
Kwa hiyo mnaona ulisema hapo mnashiriki tendo, alafu matokeo yake yanapatikana mtoto, alafu mwanaume anakuwa yupo aware kupata mtoto kwa ajili ya malezi, ndio inatokea hiyo conflict, inatokea migongano.
Mtoto kwa ajili ya malezi.
Sasa anaona umemharibia maisha kama atafute maisha mengine.
Ndio.
Hilo ni eneo moja umelizungumza hilo, si ndio?
Ndio.
Sasa nyinyi mmesikia watu wa shetani.
Na swali.
Kabla swali.
Ndio.
Bwana, mpokea swali kidogo.
Kwanza kutuaita watu wa shetani mnatukosea.
Karibu. Si ndio msemo wenu wao, nisamee mke wangu shetani alinipitia, ulienda naye wapi?
Nyinyi si mnapitoga na shetani, kwani uongo?
Basi semeni mnakutana wapi basi mje muopolewe. Hamsemi. Oh, shetani alinipitia, mlienda wapi?
Swali lako ni lipi labda mko karibu?
Mimi nimemsikiliza hapo Da Aisha, sio? Nimemsikiliza vizuri stori yake kwamba anapokutana na mwanaume mnakuwa na makubaliano, unajua mnaingia kwenye mahusiano na nini mpaka mnafanya tendo, si umeelewa? Mimi naamini kwa mwanaume ambaye anajielewa na mwanamke ambaye anajielewa wamekutana kwenye mahusiano mpaka wamefika labda Mungu amewajalia wameoana, nafikiri kila kitu mnapanga, lazima muongee, mpange, hasa kwenye swala la kuanzisha familia. Si umeelewa? Sidhani kama mwanaume au mwanamke atakuwa mjinga, umeelewa, mfanye tendo la ndoa afu leo atokee mtoto mmoja kati yenu amkatae wakati mlipanga. Si umeelewa? Shida inakuja nini? Tutarudi pale pale. Shida tutakuja kwa wanawake. Si umeelewa? Mimi mwanaume kabisa siwezi, mtoto tumepanga wote, umeniambia bwana mume wangu mimi sasa hivi nataka tuwe na mtoto, alafu baadaye nimkatae, namkataa vipi?
Wewe nisikie. Kwa hiyo wewe unataka kumaanisha nini?
Shida ni wanawake.
Kwenye eneo gani alolisema yeye?
Eneo gani yani,
Kwa sababu yeye
Ndo nakuja hapo.
eneo gani?
kasema mnashiriki lile tendo na matokeo ya tendo nalijua.
Ndio. Ndo
Kimetokea. Je, kikitokea kinakuwa alamu kwa sababu mjakipanga ama ni tatizo ni nini hapo?
hapana, pale pale kwenye kupanga, na ambaye anapanga, ambaye anashika mimba ni nani?
Mwanamke.
Na ambaye kwa urahisi kabisa hata biologically mtu ambaye kirahisi anaweza kazuia mimba isiingie ni nani?
Wote. Mheshimiwa.
Ni wote, lakini possibility kubwa ni mwanamke kwa sababu mimba anashika yeye. Kwa hiyo
Kwamba sasa mwanamke yupo bwana, kwani nyinyi ndio mnaweza kuzuia mimba?
Sasa sasa mimi nakataa.
ndio.
Kwa nini sasa?
Hii kwa pande zote mbili.
Ndio.
Kama wewe mwenyewe binafsi ulikuwa hutaki nipate mimi nipate ujauzito, ina maana kabla tu ndo tumeanza ile mahusiano, ungeniambia kwamba bwana sisi mimi nataka tuanzishe mahusiano, labda bado hali ya maisha bado au ni nini. Kwa sasa hivi sihitaji mtoto kwanza, angalau tukae hata miaka miwili. Siko hivyo kama uko tayari kwa hicho kitu.
Ndio.
Lakini unakuta mtu ndio mmekuja mmeanzisha na nini, hakuna sijui swala la usio na mtoto, uwe na mtoto haikuwa. Ina maana yale mlipokuwa mnakutana, ina maana mnapokutana vile kuna majibu yatatokea. Lakini yale majibu yanayokuja hayajawekewa mpaka. Ulaiti ungesema kwamba si bwana nataka tuendelee hivi na mahusiano ila tusio na mtoto kwa sasa hivi.
Samahani kidogo, labda maelezo yake.
Ile ingekuwa rahisi, mtu angekuwa ni sahihi.
Kwamba nyinyi bwana, nyinyi ndio watu wa kuzungumza. Ingia kwa mwanamke, zungumza bwana, mimi sitaki hiki, nataka hiki, ili na mwenyewe ajipange wewe. Unataka kuongeza nini kwa upande wa huku?
Na kwa majina mimi kwanza naitwa Bwana Ramadhani.
Ramadhani pia nikukumbushe tu bwana Ramadhani pia ni moja miongoni mwa watu ambao wametoka katika mitandao ya kijamii, si ndio? Kapenda mijadala na kapenda kuja na sisi kuungana mkono na sisi kuchangia mada zetu ili kuweza kufikisha ujumbe kwa jamii. Karibu sana ndugu yangu.
Mimi nilikuwa nataka labda kuweka wazi kidogo kwa sisi upande wa wanaume, kwa sababu hapa tulipo mpaka tunakusanyika hapa kwa sababu ya wanaume.
Ndio.
Ndio.
Na hiki ndio kichwa.
Ndio.
Kichwa cha familia. Mwanamke shingo, lakini mwanamke si shingo.
Shingo katika kichwa na wala kilichodondoka.
Yaani katika kitu ambacho wanawake mnafeli kufanya control box ifanye kazi mara tatu.
Kwa nini?
Cha kwanza kabisa mimi ningetaka kujua unaposema mnaanzisha mahusiano, kuna aina ngapi ya mahusiano?
Mimi naelewa.
Sasa aina ngapi za
Ngoja dogo.
Haina mahusiano mimi.
Kuna mwanamke wa ndoa, kuna mpenzi, alafu kuna hao wengine.
Kwa hiyo kuna aina tatu hizo, au sio?
Kwanza tutambue hivyo vitu.
Kuna mke, mpenzi na mawalawala sijui nini.
Kuna mke, kuna mpenzi na hao wengine, sijui mawala, sijui nani. Sasa subiri, upo katika kundi gani katika haya makundi matatu? Unaweza ukazaa, mnakutana huko kwenye vigodoro,
Sawa sawa.
mwanamke anashika mimba na anazaa, na mkakubaliana mambo mengi, lakini mtu uliozaa naye yeye mwenyewe maisha yake wewe una afadhali.
Ndio.
Je, utamwambia ametelekeza familia? Na wakati unaenda kudate naye unajua hali yake ilivyo. Hilo la kwanza.
Jamani huku
Tunamsikiliza?
Kaka subiri kwanza.
mnamsikiliza eh? Sawa, twende.
La pili.
Unasubiri
La pili.
Tunaomba maswali.
kidogo.
La pili.
Anaomba kitu kidogo.
Tunaomba sisi tunaomba ukienda spidi huku nyuma tutasahau.
Wanaomba, umezungumza muda mrefu tu. Huwezi kusahau.
Hawatasahau kitu.
Unaona kaka hajakuuliza, tukatulie.
Mpe gepu. Shikilia hapo eh. Sasa tuende kidogo.
Hicho ulichosema kwamba na nyinyi ya mwanamke kuna aina tatu za wanawake za mahusiano.
Aina tatu za mahusiano. Mahusiano.
Katika hizo aina tatu za mahusiano, chimbuko la kwa mfano chimbuko la mume au mke ni nini? Si mahusiano?
Ndio.
Si kitu ambacho kipo.
Ndio.
Mwisho wa siku kinakuja kinakuwa ndoa.
Ndio.
Na hapo hapo kwa ulichokiongea, kuna watu wangapi ambao wametelekeza watoto wao na ndio walikuwa ndani ya ndoa, ndoa zilizokuwa za kifahari, saa zingine sio za kifahari, za kawaida, lakini ilikuwa ndani ya ndoa. Lakini mwisho wa siku watoto wametelekezwa. Hao yao wao walikuwa na mahusiano aina gani?
Ndo nilipokuwa nakuja hapo umeniwahi.
Sawa. Kwa hiyo umempa hiyo kwamba akiendelea aipige na hiyo, sawa?
Ndo nilipokuwa nakuja hapo umeniwahi.
Sawa. Tuendelee.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Mahusiano ya pili ni ya kuolewa, mke na mume.
Ndio.
Si ndio? Karne tunakwenda nayo sasa hivi hakuna mahusiano yaliyodumu miaka 2 ndo watu wakaoana.
Hapo sielewa vizuri bwana.
Kuna uchumba
Kuna watu wanakaa ndani ya uchumba zaidi ya miaka 3 mpaka 4 ndo wanakuja kufunga ndoa.
Ndio.
Kuna mtu amedumu ndani ya mahusiano ndani ya wiki hiyo amefunga ndoa.
moja tu.
Ndio.
Huyu ni mwanamke wa aina nyingine kabisa na ni mwanaume wa aina nyingine kabisa, kwa sababu wakati wewe unakuja mwanaume kwa mwanamke huyu ambaye wewe umetangaza ndoa, umemtamani, hukumpenda, sawa?
Of course, huwezi ukapenda kitu ambacho hujakifahamu.
Yule umemtamani jinsi alivyo, muonekano wake, na unajua huyu ninachoenda kukifanya naweza nikaenjoy kwa starehe.
Kwamba hapo hapo ili tukuelewe vizuri kwamba
Ndio ukatangaza ndoa.
Tunaenda ndo naelekea kwenye maana.
unamaanisha, au sio? Sawa sawa.
Ndo naelekea kwenye maana.
Sawa.
Sasa basi, wakati wewe unakuja, mmekutana wiki na mkatangaza ndoa ndani ya wiki 2 hizo. Hizi pande mbili hakuna uchunguzi wa aina yoyote. Mwanamke alishapendwa na wewe huenda umeshapenda, lakini kwa matamanio yako wewe mwanaume na kile huenda ulichokutana nacho mpaka ukatangaza ndoa, wewe mwanaume umekubali, unaweza ukavunja mahusiano ambayo ulikuwa nayo nyuma, ukajua hapa nilipo ni sehemu sahihi, sawa. Lakini mwanamke, kuna mtu ambaye yeye tayari ameshampenda mtu nyuma, na tayari unafunga naye ndoa, unaingia naye ndani ya ndoa.
Yaani kwamba unaoa mwanamke wa mtu.
Kuna mtu anampenda ndani ya moyo wake, yupo nje,
Yaani unamaanisha kwa kifupi unaoa mwanamke wa mtu.
Ambaye ana
mwanamke wa mtu.
Ndio.
Sawa?
sawa.
Sio, umenielewa?
Tunataka kusikia unaelekea wapi kwenye kutelekeza
Naelewa
Unaoa mwanamke
hapo, eh?
Ambaye
Wa mtu.
wa mtu huyo.
kashapendwa na mtu wa mtu.
Sasa basi nini kinafanyika? Wakati wewe unatengeneza mahusiano, unajua huyu ni mke halali wa kwangu, utatumia nguvu nyingi sana kwa muda huo, kwa sababu wewe tayari ushapenda.
Ndio.
Sio, umenielewa? Umeshapenda, na mwanaume huwa akiingia sehemu amependa, amependa kweli. Sasa basi, kipindi wewe unapenda, una wazazi wake huenda huko umefunga ndoa na wazazi wake wanakufahamu, unatuma huduma na kila kitu. Huyu mwanamke hapa bado yeye moyo wake hauhusiani na wewe. Na huenda kwenye mahusiano ya ndoa, mnapokuwa familia, Ukanotoa simu ile simu ukaichukua hata ukaweka chooni, ukachukua simu nyingine na laini ukampa. Bwana, sasa mke wangu, huyu mnataka namba ya baba, mama, shangazi, labda mjomba. Kuna mtu humu ana save uncle. Sijui umenielewa? Huyo uncle kuna uwalakini ndio kipenda choroho.
Anko ndo kile kipenda choroho sasa. Ula nyama mbichi.
Na sasa basi kuna message ambazo zinaweza zikatumwa wewe usielewe. Uncle na uncle. Wewe ukiangalia si uncle, na hata muda mwingine wao wanapiga na wanazungumza, na uzungumzaji wao hawawezi wakaingiza kitu chochote katika mahusiano yao.
Yaani ni mazungumzo ya
Ni
Ya
kianko.
mazungumzo tu ya kifamilia.
kawaida tu.
Wewe ukajua uncle. Mwisho wa siku wewe unakuja kugundua huyu sio uncle. Ushapita mwaka au miaka miwili na Mungu kawajalia mna kiumbe. Kuja kwenye point hapo. Na Mungu kawajalia, naomba niulize kidogo.
Mna kiumbe tayari.
Unakuja siku Mungu anakuonyesha future moja kwamba nimekutokea kukumisi, vipi mwanangu wa jambo?
Yaani
Sasa hapo samani twende.
Ngoja. Ndo tunakuja, nisubiri kidogo nimalize alafu utapata swali zuri la kuniuliza. Mungu huwa hawezi akafanya kitu, yani kitu kibovu kikaendelea kudumu.
So message, tuendelee kwenye message.
Sawa? Ndo tunaingia hapo kwenye message.
Unaona message?
Unaweza ukakaa nyumbani uko na mkeo, uko na familia na mtoto wako anacheza. Message inaingia. Vipi yangu mtoto wa jambo, nimewamisi sana. Hivyo vitu si shai kutukuta.
Kwa ushahidi.
Watu wanaongelea the
Sawa?
Ndio.
experience, ndio.
Subiri kidogo. Hivyo vitu shai kutukuta. Sasa unakuta kitu kinaendana na mwanao ambao wewe umethibitishwa kwamba huyu ni mwanao, ni mwanao wewe. Vile vitu vinavyozungumziwa vinaendana na mwanao. Alafu siku ndo unakuja kuviona hivyo.
Kwa sasa sasa mimi nishakuelewa unapoelekea. Sasa tupe hicho sababu ya kutupa huu mkasa.
Mimi kama mwanaume sitoweza kuvumilia.
Utaikimbia familia.
Hapa mimi naweza
Bwana, moja sehemu aloisema akagusa vizuri bana. Kwa namna yake alivyoisema kwamba umeoa mwanamke, umempenda, lakini wanawake wengi wanakuwa nao pia na machaguo yao nje. Ila ile machaguo yao yanakuwa hataki kuwaoa.
Ipo hiyo.
Kwa hiyo unaona nichelewesha, acha mimi niingie kwenye ndoa.
Ndio. Kwenye ndoa wa nje.
Lakini anampenda wa nje. Jamaa akishaenda naye mwanamke akapata watoto, akija kugundua mkewe anamsaliti, hiyo inaweza ikawa moja ya yeye kutelekeza familia kwa sababu ya kuona huyu mtoto mwenyewe anaweza akawa sio wangu, anaweza akawa ni wao na huyo mshikaji.
Ndio. Ndio.
Mbona upande bwana, nyinyi upande nyinyi mnasemaje?
Mimi
Usaliti ni moja ya kitu pia wanaume wanafanya wawatelekeze wanawake na watoto zao.
naomba kidogo bali nijibu kidogo.
Inategemea na twende.
Kwanza naomba kwa kidogo nifahamishe. Kwa majina naitwa Ibrahim Saidi.
Ndio.
Tena kuja kwenye hoja ya mkubwa ulizozungumza.
Ndio.
Hoja yake mimi nataka nianzie pale aliposema mwanamke unamuoa akiwa tayari kuna mtu anampenda.
Nampenda. Ndio.
Sisi wanaume, hata sisi wanaume, mimi hasa sisi wanaume nazungumzia kwamba unaweza ukawa na mwanamke ambaye unaanzisha naye mahusiano, utamani kuwa huyu unaweza kuanzisha naye kwa mahusiano kwamba awe ni wife material. Japokuwa kuna mtu unamwandaa ili awe wife material, lakini wewe mwenyewe kuna mtu nyuma yako unaye kwamba natengeneza huku, lakini huku kama kishakaa sawa, nijaribu na huku nyuma, je, nitapaweka sawa? Kwa hiyo sisi wanaume tunaingia kwenye ndoa, tumeshaelewa, pasipo kujua kwamba sisi tunaingia kwenye ndoa na kuna watu sisi na nani hatujawaacha. Yaani mwanaume anaingia kwenye ndoa lazima kuna kitu nyuma anacho.
Kwamba sasa kwa kukupata.
Kumbuka sisi ni waoaji.
Ehe. Nisikilize, hata wewe mwanamke mwenyewe anakubali kuolewa akiwa na mtu.
Sisi ni waoaji. Sasa mwanamke aoe, mwanamke anaolewa.
Nisikilize sasa, anakubali kuolewa kwa sisi wanaume, unisikia mwalimu?
Sisi ndo tunafaa chaguo la kuoa. Naweza nikawa na wanawake 20 ila nikachagua kuoa mmoja.
Na ndio maana nikwambiaje, sisi wanaume tunapotoka kuwa na tension kwamba mimi muda huu natamani kutafuta mwanamke ambaye atanifaa kumweka ndani, kwamba nikirudi nikiwa na kitu fulani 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 nikipate.
Sawa.
Mwanamke wa namna hiyo unampata. Sio, umeshaelewa? Siku zinavyozidi kwenda, wewe mwanaume unaamini huyu aliyokuwa ndani mbona kama sio sahihi? Hebu ngoja nitafute mtu ambaye kidogo atakuwa ananiweka sawa.
Sasa subiri hapo, subiri hapo. Hapo sasa huyu bwana anataka kufanya comeback. Unajua kwamba wewe umesema usaliti kwa wanawake kwa sababu wanaolewa na mtu ambaye sio chaguo lake.
Sio sawa chaguo lake.
Unawafanya watafute chaguo lao wakusaliti na wewe ukasirike utelekeze familia. Jamaa anarudi anasema sababu nyingine wanaume kutelekeza familia. Wewe umesema mwanamke ndio sababu. Jamaa anakuambia mwanaume ndio sababu kwa sababu Wanaume wanaoa wakiwa bado hawajatosheka nje. Kwa baadaye ikishafika hatua anaanza kutamani vya nje. Anasema bwana hii familia nini, anaitelekeza anakimbilia nje. Si ndio hivyo ndugu yangu?
Narudi.
Kama mimi hapa mimi naomba kidogo nizie.
Anaendelea sio anapiga uzuri. Maliza hapo ingie.
Nakupa kisa kidogo tu. Mimi nina shemeji yangu. Umeshaelewa? Alianza maisha na dada yangu mimi. Walikuwa wanaenda hivi. Mnapozidi kukua watu wawili, Mwenyezi Mungu naye anatia na neema zake. Wameenda hivi, walivyokuwa wamekaa kwenye level walikuwa wanaitaka tokea wanaanzisha uchumba. Kwamba yule mwanaume akaamini sasa hivi hapa mimi nina kitu kidogo. Huyu niliokuwa naye ndani ni mke wangu, lakini hebu ngoja nitafute mwanamke kidogo ambaye atakuwa na knowledge, ambaye hapa nikimpa hela atafungua biashara. Akumbuke huyo alianza naye ndio kuna vitu vimemuongeza mpaka pale alipofika. Kwa hiyo sisi wanaume tukishaanzisha msingi na naamini msingi ushasimama, nyumba inabidi tuibomoe katikati tuanzie juu. Ushaelewa?
Sababu hiyo nyingine jamani, tunaziona sababu nyingi hapa.
Ehe. Kwamba sisi muda mwingi tunatamani tupate yule mtu ambaye tunaanza naye. Alafu tukishaanza naye tupate yule mtu ambaye atatoa pale tulipo na kutusogeza sehemu nyingine.
Atafaidika yale matunda tuliyopata sasa. Sawa.
Kwa sababu huyo alioanza naye chini, ukumbuke kuna vitu vingi kavipitia, kavumilia mengi.
Na ukishaona mwanamke anaanza
Anapoona kwamba anakuja mwenzake ambaye haja haso, hajapitia machungu, anaona mimi ngoja sasa hivi nikeni ile raha.
umesikia Ibra?
Kwa hiyo sisi wanaume pia kwamba kuna vitu ambavyo tunashawishi wanawake zetu vya kuwavunja nguvu, na sisi wenyewe ndio tunaleta mtafaruku kwenye familia.
Na
Kubwa katika hoja yetu iliyopo kilingeni leo ni kwamba tunajadili kwa nini mwanamke, kwa nini wanaume wanatelekeza familia.
Wanaume wanatelekeza familia. Ndio.
Hii issue ni kutelekeza familia. Brother, umekuja na story nzuri, scenario nzuri ambayo ni story ambayo ya mwanaume alisalitiwa. Yaani hapo point ni kwamba mwanaume alisalitiwa. Alsalitiwa. Sasa mimi nachouliza tu kwenu kutokana na hizo point, hiyo point yenu kwamba wewe inakupaje nguvu kwamba mwanamke wako kakusaliti, usimwadhibu mwanamke wako kwa swala la kusaliti. Usaliti unaweza ukawa na namna nyingi. Huyo sababu zake ilikuwa ni kuna mtu anampenda akaingia katika mahusiano na wewe, huku kuna mtu anampenda, lakini kuna mwingine anaweza akarubuniwa na pesa au kitu kingine chochote akawa amesaliti katika mahusiano.
Ndio.
Sasa kwa nini wewe usichukue maamuzi ya kumwadhibu yule mwanamke, lakini wewe ukachukua maamuzi ya kuiadhibu familia yote, yaani ukamtelekeza mama na watoto wake? Tunapoongelea si atuongelee kwa nini umemwacha mwanamke. Anaweza akawa amekusaliti na dhambi ya kusalitiwa kwako wewe ukaona mimi siwezi kusamehe dhambi hiyo. Hiyo ni jambo moja. Haya, usimwache mwanamke, usimsamehe, lakini usitelekeze familia. Katafute utaratibu mzuri. Kuna hizi taasisi za kunini, chukua familia, omba wale watoto ambao utaruhusiwa kuwalea, wachukue walee na wasomeshe, waendelee na taratibu nyingine. Lakini wewe kakukera mwanamke, kakukwaza mwanamke, kakusaliti mwanamke, unachokifanya wewe ni kuiacha yeye na wanawe kwa kuchukulia bwana yeye wale ni watoto wake. Kwa nini unakuwa na mtazamo kwamba wale ni watoto wake, wakati siku zote kabla hajakusaliti walikuwa ni waneno na mnawalewa vizuri? Kwa nini yani unapata kaliba ya kusema unamwacha mkeo baada ya kukusaliti, unamwacha mkeo na watoto zake
Umeelewa? Unamuelewa? Kwa nini kiujumla, kwa nini wanaume wengi wana tabia hiyo? Yaani akiuziwa na mwanamke, yeye kisasi anapeleka hadi kwa
Kisasi anapeleka kwa
mpaka kwa watoto?
watoto. Yaani kwa ugomvi wako wewe na mama watoto unauleta hadi kwa wanaume. Sasa nataka tumkaribishe na huyu.
Bana,
Huyu bwana muonekana anapiga madongo ya chini chini sana. Yeye ndo mfalme, yeye ndo anaoa wanawake hata 10, 100. Kwa nini bwana nyinyi mkigombana na wanawake kisasi mnakipeleka hadi kwa watoto, huduma ndo hauleti, kisa tu mwanamke hajapokea simu?
inategemea tumeachanaje.
Tuambie sasa kwa nini inakuwa hivyo? Mkiachana vipi ndo unamsusa hadi mtoto?
Ehe, inakupa uhalali wa kumsusa mpaka mtoto.
Watoto huwa hatuwasusi.
Sasa hapa ndo tunaongelea wale wanaowasusa watoto. Wapo wanaume wanaowasusa watoto.
Watoto
Wanatelekeza familia kinamna ya kwamba hata huduma hawapeleki.
Yaani
Sababu ipi inapelekea vitu hivyo kutokea?
kuna mtu anaweza akaachana na mtu na akamwachana watoto wake. Anao uwezo wa kuwasaidia wale watoto kwa kuwahudumia kila kitu. Lakini watu wanakuwa pengine wanamletea vipingamizi. Watu wameachana kwa dharau. Kosa la kwanza, si wanaume kawaida yetu hatupendi dharau. Mtu akishakuletea dharau, unaona aisee, na uwezo wa kutengeneza familia nyingine, asinichanganye. Huu ni mwanangu, mimi najua huu ni mwanangu, ni kweli. Nataka kumsaidia. Huu upande wa mama yake labda unatukanwa, unaletewa kashfa, unaletewa nini. Ukitaka kuchukua watoto labda anakuletea vipingamizi, unaona basi kaeni nao, nenda tengeneza familia nyingine.
Sasa hebu tuambie kwa namna umeficha kidogo kwamba unaweza ukaletewa matatizo. Kwa matatizo ya namna gani yani yanaweza akakufanya ukaona hii siendelei tena?
Kwenye familia kuna mambo mengi ndani yake. Unaweza ukawataka watoto bado ndugu zake wakakataa.
Kwa kuna ile bwana mimi nataka watoto wangu niwalee, lakini ukaambiwa
Ni wale mwenyewe.
Lakini ndugu zake wakakataa.
bwana wewe tuma huduma tu.
Bwana wewe leta huduma. Haya sawa, nitaleta huduma. Naleta huduma, unakutana na kashfa, unakutana
Vile vyenyewe unavyovileta 3000 tu ndo unataka kuniendesha mimi.
nini sasa? Nini?
Vile vyenyewe mtoto nguo za shule anaendea zimechanika. Wewe unahonga tu huko.
Unapeleka huduma, unakutana na kashfa, unakutana na kejeli, unaona
Ila mimi hapo naomba niweke sawa. Kawaida wanasemaga hivyo, lakini hawezi labda mimi kwa mfano mimi labda nifanye nina mtoto wangu, labda baba mkwe wangu kaja na ndo analalamika, yani mtoto ndio shida iko kama hivyo ya kwetu tufanye. Mtoto yani ndio katelekezwa, alafu sisi tunakutukana wewe. Ile hauwezi mzazi mwenye akili kwa kurupuka kaanza wewe kutukanwa. Una akili nini?
Alafu kumbuka
Inategemea na uenda wewe ambaye unaenda kule, hauendi kwa discipline. Kwanza asilimia kubwa si tunaona.
Haya sasa unaambia baba mtoto aende kwa discipline.
Baba haji kwa discipline ukweni. Yaani hiyo
sasa
Bwana utaanza
shida ipo sana.
iko hivi.
kufundishwa discipline hapa.
Kwanza mwanamke akishakuwa na uwezo wa kumlea yule mtoto. Yaani akishakuwa na uwezo wa kumpeleka shule, wa kumvalisha na kufahamu mengine, wewe anaweza kukuona kama mpuuzi.
Dharau.
Na iko kitu nyinyi ndio hamtaki.
Kitu ambacho sio nature ya mwanaume. Yaani mwanaume na dharau ni vitu viwili tofauti.
Kwa moja ya sababu ya wanaume kutelekeza familia ni dharau kutoka kwa wanawake.
Shida ni kwamba
Wanawake.
Respect hakuna.
mimi nakataa.
Tupe sababu za kukataa.
Bwana umesikia ndugu yangu?
Mimi nakataa.
Hata mimi nampinga pia mwalimu.
Siwezi ukanifanyia ukanitamkia kauli nzuri, mimi ile kauli yako ni nzuri nikaidharau nikakujibu kiajabu.
Na mimi naomba kidogo nimsaidie pia dada.
Haiwezekani.
Kwenye kuachana kuna kauli nzuri?
Kwenye kuachana
Ndio haiwezekani, kauli nzuri hakuna.
Kuna kauli nzuri.
Ila sasa
Kama kwenye kuachana kuna kauli nzuri, cha kwanza kabisa tuliweke sawa. Hakuna mwanaume anatelekeza familia.
hiyo haipo.
Hiyo haipo na haitoweza kutokea.
Ila
Kinachopelekea kutelekeza familia ni mama na kauli yake.
Vinahusiana nini sasa? Ndio mama na kauli apende.
twende.
Ukisema hapana, basi kusingekuwa na watu ambao wanalea watoto peke yao. Kwani hakuna baba analea mtoto peke yake? Wapo.
Sasa sawa wapo. Sasa ndo hapo utarudi kulijibu swali sasa la Mudi hapa.
Sasa
Na mimi nalitamani sana swali la Mudi.
Kwamba mwanamke sababu mpaka hapo amehitaji sababu sio mtoto.
Sasa mimi nilikuwa najaribu
Sababu ni mwanamke.
Ni mwanamke.
kumjibu
Mtoto anaingiaje?
Kwa nini
Sisi wanaume muda mwingine hivyo vitu tunakuwa tuvizingatii. Tunanielewa?
Kwa maana
Kutokana na investment ambayo nilikuwa nimeiweka kwa mwanamke. Ile tu hali yetu tu ya wanaume, kuna muda yani unaweza kusema bwana potelea mbali, kwa sababu hadi mifano ipo. Mimi nimeshuhudia kabisa mtu alikuwa na mke na watoto, si umeelewa? Kwa sababu ya kuwalo zao wao mpaka leo hii tunavyoongea, huko yule baba kaanzisha familia yake, amefanya maisha yake. Na hiyo roho wanaume sisi tunazo. Lakini chanzo kikubwa sasa, hiyo reaction zetu ambayo sisi tunaonekana tuna maana, vyanzo vikubwa ni wanawake na matendo yao.
kama nilivyosema mwanzo. Respect huwa inafanya mwanaume kuona huu mtoto hata kama mimi nikimwacha atalelewa, atakuja kumhitaji baba, atapelekwa popote baba alipo, hata asipopelekwa atamtafuta mwenyewe, kwa sababu mimi siwezi nikawa namlea mtoto nikimtaka mimi hawataki, nikimlea akiwa kwao unakutana na fedhea, kashfa, dharau, Hapo tayari wanakuwa wanakuweka kwenye changamoto,
ndio.
Sasa
na vile vitu vinakuja, itafika kipindi utachoka. Ukishachoka sasa, huyu acha wamlea, alafu
hapo hapo mimi naomba kidogo mwalimu unijibu swali lake.
Kwanza tunapoteza sifa ya wanaume.
akishakuwa atajua baba yake yuko wapi.
Hapa
kwenye mjadala huu tumepata wanaume ambao wana mitazamo ya wanaume wengi? Yeah, leo wamewakilisha wanaume na mitazamo yao.
Ndio, wengi kweli. Wanaongea ukweli kabisa.
Sasa mimi napitia katika zile zile pointi zao. Kuna pointi ameongea yule master.
Ndio.
Pointi anasemaje? Mimi nitamwachia na watoto zake, kama watoto atanitafuta ukubwani. Sasa pointi nyingine ya msingi, ukiacha ile mitazamo duni kwa wanaume, pointi nyingine ya msingi ni wanaume kukataa majukumu.
Kabisa.
Ndio maana hapo anakuambia wanaume wangapi tunaona wanakimbia watoto.
Ni kweli. Ni kweli kwa hivyo.
Watoto akishakuwa wanajiweza, oh mimi baba yako
Ni kweli, ni kweli. Baba yangu
Ila ameelewa nilichokiongea.
ulinitenga na nini.
ni kweli.
Hapo kashaona mtoto anajiweza. Ndio alichokiongea yule.
mwalimu
Umeelewa
Akishakuwa mkubwa
Ndio ilivyo.
nilichokiongea?
Nakuelewa.
nitamtafuta kwa sababu mtoto anajiweza.
Mwambie akuelewe vizuri.
Sasa mimi naomba nimuulize swali hapo
Tunakimbia majukumu.
Ndio pointi ilivyo.
hapo.
Ulielewa nilivyosema?
Sisi wanaume tunakimbia majukumu yetu.
Naomba nikuulize swali hapo hapo.
Wanaume mnakimbia majukumu.
Wakati tunakimbia majukumu sisi wanaume, simu unazopiga kutaka matumizi ya mtoto yanatoka wapi?
Si majukumu ni eneo lako wewe,
Ndio lako.
Unapewa taarifa kama baba.
anakupigia simu ili utoe majukumu yako.
Mimi nimeachana na wewe, nipe watoto wangu niondoke nao.
Ndio nataka nikuulize tena swali.
Hutaki, unataka
Angalia.
Kwa nini hutaki kutoa watoto?
nini?
Uondoke nao watoto wanalelewa katika misingi chini ya mama na baba. Huwezi kuchukua watoto kama kuku.
Sio lazima sasa.
Washaachana sasa kuna misingi gani?
Sio lazima.
Yaani hata kama tumeachana kuna utaratibu wa malezi ya watoto kwa pamoja.
Na pia inategemea na baba anaishi na mwanamke au anaishi peke yake.
Utaratibu upi?
Kuna age ambayo mtoto Anaweza akawa chini ya mama. Huwezi kusema mtoto ana miaka 2 umchukue wewe baba uende naye wapi?
Mimi na wewe tutafanya nini ikiwa tunaleteana dharau, tutamlea nani?
Wewe mtoto ana miaka 2 utamchukua uende naye wapi?
Sasa wewe hajakuoa
Kawaida
Mtoto bado anahitaji malezi ya mama,
Mimi na wewe
hawa
miaka 2 utaenda naye wapi?
mtoto mimi kuna kitu hapa, mimi kuna kitu kidogo nimekisoma kwenu nyie hapo.
Hakuna malezi bora anaweza kutoka kama
Kawaida inakuwa vipi?
hakuna, ni roho dhaifu.
baba na mama hawaelewani.
Kwani nyie mlichokiongea mnaamini kwamba mtoto
Kuna mtalea nini amlewa?
Kuna namna huenda asiwe bora, lakini kuna namna inaweza ikatafutwa mlee
Hiyo namna ipi?
ni wa pande
watoto wenu.
Hiyo namna ni
zote mbili.
Wewe mtoto wa miaka
ipi?
Wewe
2
Hiyo
moja ya majukumu
tumeachana, unamtaka
namna ni ipi?
yako ni kuhakikisha mwanao anakula, anavaa, anasoma.
uende naye wapi? Wewe unampeleka wapi mtoto wa miaka 2?
Alafu unakuta umeoa uko nyumbani, yani mwenyewe unaishi msela.
Haijalishi mke wako mmeachana au mpo wote.
Sasa nisikie.
Moja ya majukumu ni baba uhakikishe mwanao kala, kasoma.
Kala.
Aidha mmeachana, hamjaachana. Kwa sababu gani? Mtoto yule mwanamke tunamfuata. Kama ulimkuta mtoto, ina maana watoto wengine ambao wanakuja, hiyo ni jasho lako kwa wewe.
Haya,
Wewe utarajie kwamba mtoto ambaye tumzesha mdada wa watu eti aje mtu mwingine mlakati wewe mwenye mtoto
kwa nini huwa mnang'ang'ania watoto wetu
Upo.
haupo. Nani akulelee?
tukitaka kuondoka nao?
Nyie wanawake mnachong'ang'ania ni kitu kimoja, sio mtoto wangu mimi. Unang'ang'ania kipato changu mimi.
Ndio.
Sio kweli.
Nisikilize.
Yaani
Fanya mtaji.
Hiyo ni roho yako imekujenga hivyo.
Nisikilize basi.
mtoto ni mtaji.
Mtoto ni
Nisikilize basi.
Hapana,
mtaji kwa wanawake, ndio maana
Nisikilize.
sio mtaji.
hawataki.
Nisikilize.
Hem tuendelea, endelea.
Nisikilize.
Tumwache endelea wewe,
Nisikilize. Kichwani kwako kuna kitu kimoja kimekaa kwamba huyu mjinga huyu. Leo itakuwa kapata hela huyu.
Hii fedhea hii.
Leo kama hajarudi na 200,000 sijui. Sasa ukifikiria nilikuwa kijola mimi kwangu akikauki, pesa mimi napata, uhakika wa kula upo, familia yangu natuma pesa, mambo mengine yanaenda. Ukiangalia kidogo kwenye simu yako mzigo upo.
Namna gani nazingatia?
Na yule mjinga akirudi fuba naliweka mezani. Subiri, haiwezekani.
Rudieni.
Shida ni kwamba mimi hapa nakataa.
Fimbo yangu mimi ni Shabani tu kukaa
Ngoja
Shida ni kwamba
naye.
amalize kuongea.
Nikikaa naye huyu Shabani, yule atatoa pesa tu.
hamna, shida ni kwamba alichokijengea huyu ni yule dada atakwenda
Nikimwachia atatoaje?
Umemsikia bwana huyo?
Nikimwachia atatoaje pesa huyu?
Sasa na hapo
sio kweli.
Wanatugeuza
dokta,
Yaani hiyo ni roho
mtaji hawa, wanatugeuza sisi mtaji.
ilivyo ni vipi?
unaitengeneza, ni roho ya choyo umeitengeneza.
Mtazamo mwingine ambao ni finyu kwetu sisi wanaume ni kama hicho unachokifanya. Haiwezekani. Sawa, tuna mtoto wa miaka 4 ambayo sasa tunatengeneza utaratibu wa kumlea mtoto.
Sawa.
Ukasema eti huyu mtoto wewe kumhudumia kwako utakuwa nyumbani unaleta uji, unaleta ndizi, unaleta ni amna, lazima utume pesa mama apike mtoto ale.
Sasa.
Lazima utatuma pesa mama akamnunulie uniform za shule.
Kama wewe umetoka kwangu umeshajiandaa, unataka pesa yangu ya nini?
Moja ya kitu tukubaliane.
Si iko kwenye majukumu yako, ni mtoto wako kule.
Majukumu yangu mtoto wangu nakaa naye mwenyewe, niachie.
Yaani hiyo makumbusho kwamba ndio yenyewe kesho kesho kutwa
Mbona huyu baba akatoa mfano hai tu?
Mtoto anahitaji
mnajua mtoto wangu.
Huyu baba akatoa mfano hai.
malezi ya mama.
Majukumu ya mtoto wangu nalea mwenyewe.
Mtoto ana miaka 15. Wewe
Kwa nini uyakatae?
Mtoto wangu nipe,
unang'ang'ania wa nini?
Mtoto kuna umri anahitaji
wewe wa nini?
Nikupe wakati unaishi peke
malezi ya
Mimi na
yako
mama.
Mimi nina swali.
tushamalizana.
subiri,
Ni mtoto wangu sasa.
Haya, tulia.
mtoto wako nikupe wakati wewe unaishi peke yako, unalala peke yako, ukae na
Wewe kuishi,
Umesikia? Mimi nina swali.
mtoto alafu huna muda wa kumwangalia.
ila nikuachie wewe ambaye
Nina swali kwa brother.
Bora mimi mama nikae na mtoto kuliko baba wewe.
unaenda, nikuachie wewe chumba kimoja, anakuja Shabani
Hapana. Mimi na tushamalizana.
Sasa hiyo
kulala na kitanda kimoja.
Mwalimu.
ndio sasa kwa mwanamke asiye na akili.
Unapoenda kwenye mambo yako, mtoto wangu anakaa nje analiwa na mbu, alafu niendelee kukutumia pesa.
Sio kweli, ni kwa mwanamke asiye na akili. Lakini kwa mwanamke mwenye akili hawezi akamwambia
Hiyo ni akili au ni
Sawa,
Shabani asubaki
matoto?
sikia.
nyumbani.
Colt, sikia. Wameongea kitu hapa kwamba moja ya sababu inayofanya wanaume watelekeze familia ni hayo matumizi ambayo Bwana Muda alisema wanaume wengi pia sababu inayofanya watelekeze familia ni kukimbia matumizi, majukumu.
Tunakimbia na kumbe sio.
Ushafahamu? Na matumizi ambayo nyinyi mnaona mama anakula ndio Muda anaita majukumu ya kuyatekeleza.
Ne.
Sasa ameongea kitu hapa, kasema mnakula zaidi ya hayo majukumu ya mtoto. Yaani unakuta deni la mtoto unamwambia baba, kumbe sio deni la mtoto tu. Hapo ushajiwekea na wewe hela yako ya kijora, hela yako ya kulipa si mchezo, hela yako ya mchango wa harusi.
Sababu vyote.
Na tunaongea na evidence, sio kama tunaongea.
Ndio ile mtoto, si mtoto inataka ada milioni 2, kumbe ada 200,000.
Dokta,
Hilo ni tatizo lipo alipo.
Utakuta baba dokta,
kwa mimi mwanaume ninajitambua, kwa mimi mwanaume ninajitambua, kwa
Hilo tatizo lipo.
Tulieni.
mimi mwanaume ninajitambua.
Ila lina sababu yake.
Haya, kuna labda tuongee
Hata mimi na jibu lake.
Ipo ila ina sababu yake.
katika kesi, labda kuna matengano ya mwanamke na mwanamume ambayo tuna mtoto tunamlea. We baba unatakiwa ununue uniform. Gharama za uniform tumeambiwa labda ni shilingi 50,000, toto, viatu na begi na kila kitu.
Ndio.
wewe unavyoona mwanaume atashindwa
Mwanamke akiomba shilingi 70,000 kwamba apate na hela ya kwenda Kariakoo, nauli na kadhalika.
ya kwake.
Sio jambo baya.
Hiyo wewe hiyo.
Sio jambo baya. Sio jambo baya.
Shida ni kwamba
Sio jambo baya.
Kumrudishia mama watoto analea mtoto wako
yaani shida
Analea mtoto wako kwa machozi.
mwalimu fadhila.
Ngoja, nataka mwenyewe analea nataka mwenyewe.
Kwani kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani?
Sawa, tulia.
ni
Tumsikize mwanamke. Sawa, mpo kimya. Sasa tumsikize mwanamke.
asilimia kubwa ilivyo. Yaani shida ni kwamba asilimia kubwa ilipo, ukichunguza wanaume ambao wanaleta hizi shida kutoa matumizi japo mtoto wake yuko kwa upande mwingine, wanakuwa wanaume wengi wanakuwa na roho ya dhaifu, roho dhaifu.
Kwa namna
Kwanza yani ni kwanza tunasema choyo, wanakuwa na choyo, wanakuwa na ubaguzi, wanakuwa yani kuna vitabia vyao fulani.
Hizo kauli zote ni maneno badala
wanaume,
Hapana, yani
kuvunjia
tulia.
ipo hivyo.
ndoa.
Chunguza wanaume wengine ambao
Hapo hapo kwenye choyo na ubaguzi.
Wanaume wenye tabia zipi?
Wakati unaishi naye miaka yote hiyo ulikuwa kama na roho mbaya.
Wenye kuhesabia hela ya mtoto?
Mwalimu.
hao wanaohesabia hela Mtoto huyu
Sasa hizo tabia mimi
Mwalimu.
anakwambia hii robo
Unazozitaka hizo.
Wanakwambia
anakula mtoto wangu mpaka nitoe nusu na nyinyi mnataka kula.
Kwenye choyo, kwenye ubaguzi. Sasa wewe ya nini?
aha, sasa sikia.
Shida ni roho dhaifu, asilimia kubwa mchunguza mwanaume mwenye
Yaani kwamba
Mwalimu.
Na hiyo roho dhaifu
tabia hizo.
Mwalimu, hapana.
ndio inawapelekea wanawake wengi kufanya
Hizo asilimia kubwa ni roho zao ni dhaifu.
sasa mmesikia? Ah, tulia, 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 tulia. Na sisi mimi nataka imada kwa sababu mwisho wa siku tunataka kuleta muafaka, tunaenda kwenye step gani?
Patikane.
Dokta, mimi nawachapa nondo.
Kaongea kitu kizuri hapa. Si ndio kasema wanaume wengi wenye wanaotaka kuchunguza kwamba hela yake inaliwa ni wale wenye choyo.
Sio kweli.
Kwamba sawa, mtoto pale unabidi umtumie labda 5,000 ya chakula pale yale viazi.
Ni kweli.
Lakini pale kuna walezi, mama akikuomba shilingi 10,000 utume, wale pale familia nyumbani, kwa sababu siku nyingine ukikosa na wao wanajua
Sasa
Wanajua wanapopata.
wanapopata kuleta inawauma vipi?
Subiri,
sasa sikiliza
Kutuma lazima.
nyingine iko pale pale.
Naomba
Subiri, nyingine iko pale pale.
Mimi binafsi, ngoja nisaidie.
kumbuka huyo mtoto anataka na wewe upate angalau hata 2,000.
Subiri. Sasa subiri.
Mimi nimeshakwambia nipe.
Siku nyingine wewe hauna, mtoto wako analishwa na nani?
Nikuulize.
Ushanielewa?
Siku nyingine wewe hauna,
Mwalimu,
Ngoja. Uzuri
umekalala.
mwalimu.
hapa tuna mama yupo.
Mwanao analishwa na nani? Anakula hela ya nani?
Subiri, subiri, subiri.
Ngoja. Uzuri tuna mama yupo.
Subiri.
Ambaye tunaweza
Mama yupo, mama yupo.
Huyo mtoto
Subiri kwanza, subiri kwanza.
subiri tumjibu.
Ile pointi tunarudisha tena.
Subiri.
Ngoja tukujibu.
Subiri.
Hapa nawaachia mwana mama na hawa taratibu
Subiri.
Ngoja tukujibu, ngoja tukujibu.
mwende.
Baba.
Uzuri tuna mama huko, si ndio?
Ndio.
Mimi binafsi au sisi wanaume, hakuna mwanaume anatuma pesa kwa malengo au anayetuma pesa kwa kukadiria matumizi haya ni ya wiki ya mwanangu.
Ndio.
Hayupo.
Wapo.
Nisikilize. Hayupo. Nitakutolea mfano mdogo.
Yaani kuna wengine wanatuma less, yaani
Wapo kaka, wapo wanakuhesabia
Utakuta,
wanatuma chini ya kile kiwango.
robo.
Tumsikilize, ana uhakika na anachokizungumza,
nisikilize basi. Utakuta mwanaume ana familia nyingine na anajua mimi nimezaa mtoto mwingine, lakini wiki hii au mwezi huu mimi nasafiri. Yupo katika kampuni anafanya kazi, labda anaendesha malori nini. Kwa hiyo anajua mimi nikitoka nje ya Tanzania upatikanaji wangu ni shida. Atapanga bajeti. Sawa?
Ndio.
Anajua hii 200,000, 50,000 nitaacha nyumbani, 50,000 nitatumia mtoto wangu, elfu ngapi itakayobaki nitatia mfukoni. Safari inaanza. Tunduma atoboe.
Simu ishaita.
Simu ishaita. Akiangalia sio mkewe nyumbani. Akiangalia Mama Fei, habari yako? Salama. Aisee, mwanao kagongwa huko. Kumbe ni mzima huyo. Yupo shule. Sasa utakuta mwanaume ana mawasiliano ya shule. Kagongwa, yuko hospitali gani? Tumempeleka Amana. Amana, sawa. Kwa hiyo nataka hapa inataka 50,000 tu. Amebaki na laki huyo mfukoni. Anasema sawa. Mwanaume mwenye akili anatuma 50,000. Hiyo hapo.
Wakati huo ni ukatize, subiri ukatize.
Lakini nisikilize.
Wakati huo umeacha shilingi ngapi kwa yule mwanamke?
Nisikilize. Umeacha 50,000 na umedai 50,000 nyingine.
Twende. Wakati huo unaenda wapi? Wakati huo unasafiri unaenda wapi?
Unasafiri hapo, unavuka nje ya Tanzania.
Twende.
Anapiga shule kwenye uongozi wa shule. Ambia vipi dogo anaendeleaje? Mwanao mzima bwana. Tukupe simu ongee naye. Baba anaongea na mwanae. Vipi nasikia uko hospitali? Hapana baba, mimi niko shule nasoma. Unasoma yeye. Mtu anakata simu. Sasa huo ndio mwanzo kumtengenezea usugu mwanaume.
Sasa ni kukatiza.
Nisikilize.
Twende sawa.
Usugu gani? Kwamba mwanamke hariziki na kipato cha mwanaume anachotuma kwa mtoto wake.
Kwa masaa mwanaume anaanza kutengeneza mazingira, huyu ananipiga huyu.
Mwanamke anatengeneza mazingira na akili ya mwanaume inapojaa kwamba huyu anatengenezea mazingira ya kipato, ndipo mawasiliano yanapokuwa yanaanza kuwa finyu.
Ananipiga ndio. Tume sasa. Ndio.
Sasa basi, atakapoanza kubadilisha mfumo wa matumizi ya mtoto, mwanamke lazima achukie.
Ndio.
Mfano, atatoka safari yake, amebeba madaftari, amebeba unga, amebeba sukari, amebeba nini, amefungasha kwenye begi.
Anamaliza mwenyewe. Kinyamwezi.
Anamwambia mama Fei, uko wapi? Niko sehemu fulani, njoo chukua mzigo wa mtoto mpelekee.
Chukua mzigo wa mtoto.
Kwani umetumwa? Kwani hivi vitu nyumbani havipo? Si matumizi ya mtoto? Nimekwambia hivi, kwa nini usingetuma hela? Pesa inahusiana nini na hivi vitu? Kwani hivi ninavyovipeleka
Wewe unataka 50,000, unataka
Kwa
Sawa kaka, mimi
10,000.
havifanyi kazi nyumbani?
kwa hivi sawa, mimi narudisha.
wanawake wanataka kupokea fedha kuliko vitu.
Mimi nimekwambia
Bado
Sawa, mimi
in short hao
Kwa hiyo sasa
wanawake, nakumalizia dokta,
hivi. Sasa mimi nataka kitu kimoja nikate
ili tumalizie
nakumalizia kwenye pointi ya msingi. Bado wanawake wapo chini ya wanaume na vitega uchumi vyao ni wanaume.
Kwa
ndio.
narudi kwa sawa.
hiyo huo udanganyifu ni moja ya sababu ya wanaume kutelekeza,
Ya wanaume
Mimi
Ndio.
kuondoka.
Ndio.
nakataa, mimi nakataa,
kuona kama vipi.
Mwalimu, mwalimu,
mimi nakataa.
Ndoa liwe.
Sawa, sawa.
Kitu kingine mwalimu, subiri, sijamaliza swali
mwalimu.
Turudi hapa kwanza, turudi hapa kidogo,
langu.
Na ili
Swali langu lingine.
Subiri.
Umesema unatuma 50,000 wakati una safari ya kwenda Tunduma.
Amevumisha tu mfano wa kitu kama hiko.
Ndio hivyo, ndio tunaenda hapo. Unakuja kule unakwenda Tunduma, kuna muda unakuwa hupatikani. Labda tufanye siku 10. 50,000 yako itakuwa bado ipo. Ikisha hela yako, mtoto wako anakula kutoka hela anakula pale inatoka kwenye hela nani?
Sasa 50,000 si ndio inayotakiwa mimi nitoe?
So unakuta kwenye watoto wa baba wengine na wao wanaotupa hela zao zinaingia pale. Au sio kwamba unakuta yule baba anayemlea ndio hela yake inaingia pale.
Sikia.
sasa wewe ngoja nikuulize kitu.
Kwa hiyo subiri.
Subiri.
Sasa wewe kwa nini pesa yako eti mimi nikikwambia kiasi fulani bado unipange sijui robo, sijui nusu, sijui kufanyaje, wakati huo mtoto wako anatumia zaidi ya hiyo, na saa zingine mwanaume mwenzio anakusaidia, anakulelea nyumbani, anakusaidia, na mimi pesa yangu saa zingine natoa kumsaidia mtoto wako.
Na anawezekana sio mwanaume, hata anko za yeye.
Alafu wewe au hata anko unaosema, alafu bado wewe unasema eti
Labda mwanamke amerudi kwao, kaka zake ndo wanasaidia kulea mtoto.
hivi
Sawa.
Kwa kipindi ambacho wewe hujatoa
hii hapa hii.
Mmemwelewa?
huduma.
Sawa, mimi nimemuelewa dada Aisha.
Hii nimeitaka iingie huko.
Pointi yake nimeelewa msingi sana, jibu lake ni jepesi mno. Mpaka unatoka nyumbani kwangu umeshajiandaa.
Sio kweli.
Na
Mwalimu,
Basi ndio kwamba hakuna.
subiri, ngoja basi.
Nimejibu.
naomba niwatandike nondo nyingine.
Haya, hakuna
Mwalimu, naomba niwatandike nondo.
Oya, ipokeni na hii ili mjibu zote.
Naomba niwatandike naomba niwatandike
Pokea na hii ili mjibu zote. Haya.
yaani huwa ni
Ngoja
nondo nyingine.
hakuna.
kwanza.
Naenda kwenye pointi ya tatu. Pointi ya tatu ambayo inatupotosha si wanaume ni ile dhana ya kwamba yani kuwa baba is not a title. Yani sio jambo la kujivunia.
Ndio.
Wakati unaelekea kuanzisha mahusiano mapya, labda ndo mahusiano yaliyopita yameharibika, mmeachana, mke amefariki na nini na nini. Tunachukulia scenario zote za watu kuachana au mahusiano kuvunjika. Wewe kama baba una mtoto wako huko, ukitaka kwenda kuanzisha mahusiano mengine inakubidi sasa ufiche kama wewe ni baba wa mtoto. Ukienda kwenye familia nyingine huko unajitathmini, mimi unajua sijawahi kuoa, sijawahi kuwa na mtoto na nini na nini. Hiyo ni sababu nyingine inayopelekea wanaume kutelekeza
Wakani.
Sasa
wanawake.
Ndio ilivyo.
Hiyo ni sababu nyingine muhimu.
Ni kwamba mimi nina maisha yangu usiniingilie.
Usiniingilie, nina mahusiano yangu mapya.
Ndio ile single mothers sasa wanakuwa. Sawa. Hayo mmeongea, hayo mmeongea.
Na unijibu na mimi nina swali.
Kwanza mawili mmeyachukua, mawili hapa mmeyachukua.
Yapo.
Na mimi nina swali.
Hilo la tatu.
Na maswali hayo mawili tu mafupi tu.
Mawili. Matano atakuwa au manne.
Mawili tu.
Twende kwa haraka haraka.
Swali la kwanza, sisi wanaume tusheke ile hofu kwamba nikimtumia mwanamke hela, hii hela haili mwanangu. Hii hela anakula mama na mtu wake mwingine.
Anaila.
Mtoto je, wewe unaposiku unapokuwa unakwama, je, huyo mtoto pale anakuwa ana survive kwa kupitia nguvu ya nani? Wewe hauna kipato.
Sawa, sawa. Haya, jamani tumewasikia upande huu mmeongea mengi na mmetoa maoni yenu, si ndio?
Tumeyasikia maswali yetu.
Sasa hawa pia wamewasikia. Na nyinyi watazamaji tunaendelea kuwa pamoja jamani hapa. Ili mwisho wa siku tukiyamaliza ya mambo tuwe tuko pamoja. Sawa sawa. Mama hapa alizungumza, umetuma shilingi 50,000 yako pale kwa ajili ya mtoto wako, sawa?
Majibu watatoa maoni. Watazamaji watatoa maoni. Hiyo ishawachapa.
Lakini kuna muda unapitiaga wewe unakwama, unakosa matumizi ya kutuma kwa mtoto. Ushawahi kutafakari muda ule ambao wewe hauna wa kumtumia mtoto, mtoto anakula wapi?
Swali lake limekuwa zuri.
Si ndio ilikuwa hilo kama sijakosea?
Swali lake limekuwa zuri, lakini swali lake
Na kwa maana kwamba kawazunguka kule kwamba nikiomba kama matumizi ni 5,000 nikiomba 10,000, usikasirike kwa sababu kuna siku anahudumiwa na watu ambao wewe pia hawajui.
Tunaweka akiba.
alafu hapo hapo na sisi tungetaka watujibu swali moja.
ngoja tutamjibu. Swali lake limekuwa zuri. Kabla hujamuuliza swali, swali lake limekuwa zuri kwa sababu anazungumza hayo kutokana, cha kwanza, mpaka anaachana na baba mtoto wake, anajua kipato cha mumewe kikoje, cha mzazi mwenzie anajua kipoje.
Utakuja nieleweke kabisa hilo. Ndio. Ndio.
Sasa asilimia ya wanawake wetu wengi, tuseme kama inaweza kufika 15, lengo lake akiachana na mwanaume ni kumkomoa tu. Sio, umenielewa? Iwe anacho au hana, lazima huyu nimsumbue tu.
Kwamba nimsumbue, unimpe kashikashi huyu mpaka aone dunia chungu na anataka kumtumia mtoto.
Hujawahi kumuona mwanaume anatamani afanye kitu fulani lakini hawezi.
Sio kweli. Sio kweli.
Muda mwingine anaweza kakuna kichwa njiani, anaweza kaongea peke yake akasema hivi, kwa nini? Sio, umenielewa?
Anakimbia majukumu. Nondo ishawachapa.
Yaani sio kweli.
Nondo ishawachapa.
Muda mwingine anaweza kapokea simu, akaiona simu hivyo akasema mtume.
Akiona tuna na mama watoto.
Akipokea simu hakuna salamu.
Kama kuna zuri, kwa nini uanze?
Hivi wewe ng'ombe, huku umeona kuna nani yako?
Tuna ATM.
Unauliza shida nini? Mtoto wako akarudishwa shule. Mimi nakupa kisa kimoja. Mimi nishai kuonana na jamaa njiani mpaka anazungumza mwenyewe peke yake. Nikamuuliza, bro, shida nini? Nakwambia brother, mimi nimetoka nyumbani kwangu. Nyumbani kwangu hakueleweki na huku nakokwenda huku. Hii simu umeziona hizi? Napigiwa mzazi mwenzangu anataka ada ya mtoto shule. Na hapa nilipo sina hata mia. Sio, umenielewa? Sasa unaweza ukakuta kile anachokifanya mwanamke, kwa maana kwamba anajua huyu baba Shabani huyu, mimi najua tu pesa ipo. Anajua, unajua kwamba kwenye kuachana mtu muda mwingine huenda mwanamke ameamua yeye kuondoka au mwanaume ndio ameamua yeye kuondoka, kuna kuporomoka hapa katikati kipato.
Ndio.
Lakini mwanamke akili yake inawaza kwamba yule anayo tu, anafanya makusudi, na akiangalia atakuwa na wanawake zake tu, hela zinaishia kule.
Huyu anacho. Hela zinaishia kule kwenye pombe na anasa.
Lakini nakwambia ukweli, hakuna mwanaume anataka amuone mwanae njiani yupo kama chokora au hasomi. Hicho kitu hakipo, kwa sababu mwanaume anapenda aone mtoto wake anafika mbali, ampite yeye mwenyewe zaidi, kwa maana kwamba huyu mmoja akiwa vizuri, hata kama niko mbali na mama yake,
Ndio.
Sifa baba yake.
atakuja kuwasaidia wengine nilokuwa nao. Kwa hiyo anatumia nguvu nyingi ili huyu apige hatua, lakini kwenye kutumia nguvu nyingi ya mwanaume, mwanamke sasa naweza nikasema kama reverse ya gari, anaweka reverse, anarudi nyuma.
Wewe unaenda mbele anakuambia turudi nyuma. Kwa nini turudi nyuma? Tunarudi nyuma kwa sababu mwanamke hariziki na kile kidogo ambacho mwanaume anafight kutuma kwake. Leo anaweza kukutumia buku, kesho 5,000, kesho kutwa 10,000. Sio kama anapenda na sio kama anapoona simu zako anapenda. Yeye mwenyewe akiona simu anaona kero, lakini anapokea, hana jinsi ya kufanya, na kutakuwa na ubadilishano wa kauli au kuwa na kauli mbovu kutokana na kauli ya mwanamke anayokuja nayo.
Hana cha kufanya. Kwa hiyo kuweka sawa hapo kwamba wanawake mnaelewa vipato. Mwanamke unaelewa kipato cha baba watoto wako kikoje. Ila kuna wakati kwa sababu umepanga kumsumbua sumbua, akikwambia sina, unaona hii ndio gepu ya kuitumia kwanza kumfedhesha kwamba ana nini huyu.
Sasa hiyo mimi nakataa.
Kwanza yani kwa hiyo
Ewa, kwani ulikuwepo hapa?
Hiyo mimi nakataa.
mtoto wako anakula nini hapa?
Hiyo mimi nakataa.
Unaona hapa kuna benki. Yale maneno yanawauma.
Alafu hapo hapo mwalimu.
Sasa
Alafu hapo hapo mwalimu.
Tunarudi kwenye swali la blaza hapa.
mwalimu
Hapana, mimi nakataa.
Tunarudi kwenye swali la blaza hapa.
Wanajibu na
Tumjibu swali lake.
Mimi nakataa.
kwanza sikiza. Kwanza mwanamama hapa mmemjibu kwamba yeye hapo umeongea vizuri kwa mwanamama, lakini kasemaje? Kipindi wewe kuna moja uliongea kwamba mwanamke akiomba matumizi anayaomba na ya juu ya vijora, si ndio? Mwanamama akasema inaweza isiwe dhambi kwa sababu yeye ndo anakulelea mtoto, umlipi, lakini kuna zile fadhila ndogo ndogo ambazo wewe mwenyewe unaweza ukajiongeza kwamba si kwamba wewe umekosa ada, mama akatoa shilingi 20,000 ya kuongeza.
Sasa hapo ndo nitaka nimuombe. Hapo ndo nitaka nimuombe.
Kwa nini siku akikuomba zaidi ya shilingi 5,000 juu ukasirike ikiwa kuna sehemu nyingine unasaidiwa bila kusumbuliwa?
Sasa hapo ndo nilitaka kumuuliza
Kwa kauli gani? Yaani kauli inabeba yeye apate hata 200,000.
Sasa bado ile ile unaleta umwinyi kwenye vitu vya msingi, yani kwa sababu eti ni baba, ukiambiwa useme kwa sababu kwa kauli gani, unakuta kuna muda wewe mwenyewe unajibu kauli ya ajabu kwangu mimi. Yaani unakuta mtoto wako hapo miezi mitatu hujatoa hata dala, kasaidia mwanaume mwenzio, kakulishia kila kitu, kakamania ada, si vitu gani kakufanyia. Alafu bado unaambiwa, bado unajibu kwa dharau, alafu bado unasema kwamba kwa kitu gani, yani kwa kauli gani ambayo wakati unakuta wewe mwenyewe ndio unajua kabisa kauli ulojibu.
Sasa
Kauli tata unajua.
Kwa nini?
Moja ya kauli ambao wanaume wengi wanazituma, wanawaambia wanawake mpaka wanawake wanafikia hatua wana panic na wanarudisha kwa mabaya, ni kama inaweza ikawa ipi?
Unakuta labda mlikuwa mnaishi pamoja, alafu mmekuja mmetengana. Na anajua kosa mpaka mmegombana ni nini.
Ndio.
Yeye ukishampigia simu unahitaji huduma ya mtoto labda. Atakwambia kwani ulitumwa uondoke? Wakati huo amesahau kama alikwambia ondoka, nenda zako, unang'ang'ania nini? Nimepata mwanamke ana hela, mwanamke sio nini, nishapata mwanamke msomi na nini. Kasahau kama alikwambia maneno. Alafu anakwambia uliambiwa uondoke.
mwanamke kuongea hivyo.
Kwa hiyo ukipewa hiyo na wewe unapiga kitu.
Kinachofuata ni jibu gani? Ehe, ili tutiane karaha, twende sawa.
piga moto.
Mimi nataka tufikie katika hatua ile ambayo, je, hii kwa pamoja inawezekana mwanaume asitelekeze familia akaweza kuilea familia even if ameachana na mwanamke?
Ndio, inawezekana.
Inawezekana kabisa. Hilo lipo
Inawezekana kabisa.
inawezekana.
kabisa, inawezekana.
Nataka mchango wenu wa nyinyi kutokana na matatizo mlioyaona mpaka wanaume wanatelekeza familia, kitu gani kifanyike ili wanaume wasitelekeze familia? Sasa aidha wanaume watafanya nini ili wasitelekeze familia ama wanawake wafanye nini wanaume wasitelekeze familia? Karibuni sana upande huu mnaosema wanawake ndio tatizo la wanaume kutelekeza familia.
Sasa iko hivi, sisi kama wanaume tunapoanzisha familia tunaitengeneza kwa mikono yetu wenyewe. Yaani mtu unakuwa na akili zako timamu na amua kutengeneza familia, haiwezi kafika kipindi eti wewe mwenyewe kwamba kuivunja, hapana. Huwa inatokea wanawake zetu wanakuwa na wanabadilika, sio wanatuzoea, sio wanakuwa vipi.
Ndio.
Unafika kipindi mwanamke anakosa nidhamu.
Kwa nidhamu, jambo la kwanza ni nidhamu.
Nidhamu, cha msingi cha kwanza ni nidhamu, ndio jambo la muhimu kwa mwanaume.
Okay. Mada ilikuwa ya moto sana. Cha msingi sisi kama wanaume sisi tuna ushauri kwa wanawake. Kwa sababu sisi tulikuwa upande tunaona wanawake ndo wanazingua, ni kweli wanazingua, lakini sisi tunawapenda na pia tunawakumbusha kwamba mahusiano siku zote, mahusiano mwenye maamuzi, yani ambaye anaamua mahusiano yatokee na yawepo na yaendelee ni mwanamke. Kwa hiyo inapofikia mahali kwamba tunapogundua kuna usaliti, kuna kukosewa heshima kama mwanaume, sisi huwa hatuangalii nyuma. Si hatuangalii kuna watoto, kuna nyumba, kuna magari, kwa sababu mimi naweza nikaamua nikatoka nikaachana na wewe, naenda kuanzisha mahusiano na mwanamke mwingine. Sisi kwetu muda upotee, ila mwanamke kwake muda ndo unapotea. Kwa hiyo inabidi yeye awe aware sana kuliko mimi. Ndio maana sisi tunawalaumu wao, mahusiano mengi yanayumba.
Sasa tunamaliza. Tumezungumza vizuri na watu wametoa ushauri vizuri. Lazima ufike wakati wote tunakuja pamoja. Hamna mtu aliyokamilika. Mwanamke anapokosea tumeambiwa tuzungumze, ni mzazi mwenzako. Zungumza naye kumweka sawa. Haina haja urudiane naye, lakini wekana naye sawa katika namna ya malezi ya mtoto yasifanyaje? Yasipotee. Kwa mshauri kwamba heshima iwepo, Lakini pia hamtosusa.
Heshima iwepo, heshima, nidhamu, hivyo ni vitu vya msingi sana ambavyo sisi wanaume tunapenda kutoka kwenu. Tukiona hivyo vitu havipo, sisi kususa ni kama kawaida yetu.
Sawa, haya.
Hapo bana, mimi kwa upande wangu naona wanawake wachukulie kama mtu umeamua kuolewa, basi kuna baadhi ya vitu unatakiwa uviache. Kwa maana kwamba unapoolewa umekubali kuwa chini ya mtu, si ndio? Kwa maana kwamba unapokuwa chini ya mtu kuna sheria, taratibu za mwanaume.
Huo ni
Lakini ukiingia ndani ya ndoa, ukiingia kwa miguu miwili afu baadaye na wewe ukawa kama mwanaume, hamwezi mkafika. Na ndio maana sisi wanaume tumepewa ndevu, tumepewa koo. Hii koo kuvumilia shida, ndevu kujulisha kama sisi wanaume. Lakini kikubwa sisi wanaume tuna mambo mengi sana. Na ndani ya ndoa kuna vitu vingi, lakini vingi vinakaa moyoni. Kwa hiyo kikubwa tukubaliane na hali tuliyokuwa nayo, tusitelekeze familia ambazo zipo. Tunawapa majukumu mazito sana watu wa mtaani na kuona kwamba watoto wanatelekezwa, hawana sehemu ya kwenda. Single mother wanakuwa wengi na mwisho wa siku kunatokea vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo ushauri wangu mimi nilikuwa naomba waliokuwa ndani ya ndoa basi wazitunze ndoa zao, watoto wao wafike malengo ambayo wao wanatarajia kufika. Kwa sababu kizazi chetu tulichokuwa nacho sasa ni tofauti na wazee wetu walivyokuwa. Kwa sababu sasa hivi unakuta kuna mambo mengi sana mtaani, mashoga wamekuwa wengi, lakini yote kutokana na mazingira tunayoishi. Tunaomba sana kama mtoto wako anamlea katika mazingira ya dini, uko na familia yako, hata kama uko single mother, kuachana sio tatizo kubwa. Mnaweza mkaachana na mkaelewana na mtoto wenu mkamlea vizuri. Kikubwa inatakiwa heshima, na mnaweza mkamlea mtoto wenu vizuri hata kama mko mbali. Kwa tunaomba sana kama sisi wanaume na wanawake na wote tuna familia, tunaomba tushikamane tu, tutunze familia zetu.
Mimi nitarudi katika ile zile zile ndoto zetu kwa sisi wanaume kubadilisha mitazamo yetu kwa kudhani watoto ni mali ya wanawake. Lakini cha pili ni wanaume tubadilike, tusikimbie majukumu yetu. Cha tatu ni kwamba ile mitazamo, kwa mfano mtazamo, kuna hili swala la mimba. Swala la mimba za bahati mbaya, wanaume sisi tunachukuliaga lile kosa ni la mwanamke moja kwa moja. Wakati on the process ni vitu vya kujadilika, au inaweza kweli ikatokea bahati mbaya na ikawa ni kosa lenu wote. Sisi tunaonaga ni sababu muhimu ya sisi kutelekeza mtoto kwa sababu ile mimba mwanamke, yani tumbo linabebwa kule.
Wote. Kwa sababu tumbo linabebwa kule.
Wakati mimba ya bahati mbaya inaweza kweli ikatokea bahati mbaya, sio kosa la mwanamke, itakuwa ni kosa lenu nyinyi wote. Kwa hiyo nyote mmeshakosea, mwanzie pale mpokosea, mwajibike.
Mwajibike.
Sio kwamba alibeba mimba hakunitaarifu. Mimba ilitokea bahati mbaya.
Kwa hiyo ushauri wako ni kwamba wanaume wawajibike kwenye kila hatua ya majukumu yao.
Za majukumu yao.
Haina haja ya kususa.
Haina haja ya kususa.
Ndio ile usichukue nyumba ukaacha mtoto.
Yewe usichukue nyumba na gari ukaacha mtoto.
Sawa. Na hii sehemu ni fursa kubwa sana pia kumsikiza mwanamke kwa sababu ana experience nzuri na anaelewa zaidi. Kitu gani kinaweza kikafanyika ili wanaume wasiendelee kutelekeza familia? Wanaume wafanye nini? Lakini pia kwa wanawake tunaona namna mkamilifu, kila mmoja anaweza kana mapungufu yake. Tushauri kiujumla.
Kwa mimi ushauri wangu, kuachana sio kwamba ndo chuki. Kuachana ni familia, shatengeneza familia, ujamaa uwepo. Kwa hiyo hata kama mlikuwa mna watoto, muendelee kuwasiliana kuhusu labda kama unaambiwa umepigwa simu kiupendo tu, mjibu mwenzio kiupendo, mmalize tatizo kwa upendo. Hata kama mtu hana, mwambie mwenzio kiutaratibu kwamba sina, rekebisha, nitarekebisha siku nyingine. Sio kwamba nani mwenzio kukupigia simu unamjibu shortcut, oh nini sijui kitu gani unakoishi kwa unaweza kupata. Hiyo sio maisha, hamwezi mkaenda. Mnatengeneza familia yenye sumu. Kwa hiyo kikubwa tukwepe familia zenye sumu, alafu tukwepe chuki ambazo hazina msingi wa aina yoyote. Yaani mkitengana sio kwamba tuleteane chuki kila sehemu, haina maana. Tupunguzeni idadi ya
Single mothers na watoto wa mitaani.
masingo mara na watu wa mitaani.
Bwana, mimi ambacho nataka kukazia kwamba sisi wanaume tunapojaribu kuanzisha familia na tunapojaribu kuwa tutoke kwenye level fulani kwenda step fulani, mimi naamini tukiwa tunapanga hivi vitu vyote tujaribu kuwa na utulivu kwamba hata tunapoanzisha familia tu, hata kama tunapokwaruzana basi, kwa sababu hamna mkamilifu, yani mwanamke anaweza kana anakosea, mwanaume pia anafanyaje anakosea, lakini ninachoamini kwamba tufunike kombe mwanadamu, ili mradi tu watoto wetu wasije kuishi maisha magumu. Mzazi anapotengana na mzazi mwenzake, mtoto huwa ulelewa na watu ambao anakutana na mtu mwenye ushauri tofauti tofauti. Sumu hii babako alikuwa anazingua, mama sijui hivi na hivi. Kwa hiyo tunapotaka kuachana na wazazi wenzetu, Tufikirie mtoto wetu ndani ya miaka 5 au 10 ataishi vipi kwenye jamii. Yangu vitu ndio hiyo. Kama hujasahau kusubscribe kwenye Mbeki TV, tuomba usubscribe, ushare na comment. Humo humo.
Sikia mengi sana yalozungumzwa katika kilinge cha wanaume, kila upande ukisema yake. Walosema wanawake ndio tatizo wamezungumza pointi zao, na walosema wanaume ndio tatizo wamezungumza pointi zao. Lakini kwa pamoja tumepata suluhu, wao wameongea nini kifanyike ili kuweza kuhakikisha hii jambo tunalitokomeza, wanaume wasitelekeze tena familia. Wameongea kwamba heshima ni kitu muhimu sana. Kitu anachopenda mwanaume ni kujisikia anaheshimiwa. Lakini pia upande wa huko wamezungumza kwamba wanaume wasikwepe majukumu, wajitahidi kukabiliana na majukumu, na inapotokea changamoto labda ya nyinyi wazazi, basi watoto wasiwe kafara kwenu, yani ikawa mnahusisha. Lakini akaongea zaidi kwamba kuachana sio chuki, nyinyi tayari mna watoto, kwa hiyo achaneni kwa amani na muendelee kuheshimiana. Hiko ndio kitu tulichokipata leo. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume umetelekeza familia, ama wewe mwanamke, mwanaume amekutelekeza na watoto, jitahidi kuangalia katika hiyo sehemu na uzungumze na mwenzako, mfungue kurasa mpya mweze kulea watoto wenu kwa pamoja. Lakini jambo la msingi nimeweza kulifahamu jamani, watu wa Kilinge, kwamba tuzingatie mwanzo wa mahusiano tunayoanzisha. Blaza uliongea vizuri sana, kuna ndoa, kuna uchumba, kuna uawala. Pia lazima uwe makini kujua mahusiano unaojiingiza ni ya kupoteza muda, kwa sababu yapo mahusiano yale kwamba mimi usimpendi najishikiza tu, ulisema unawapenda wengine, unataka kujishikiza sehemu, ndio inatokea bahati mbaya. Akasema ndugu yangu, mahusiano hewa.
Mahusiano hewa.
Mahusiano hewa, umembebea mwanaume mimba wakati mwanaume ana ndoto za kuoa mwanamke mwingine, unamchanganya. Anataka kuona mimi sijakuwa na lengo la kuwa na wewe bwana, alafu umenibebea mimba ni nini? Ana panic. Yanatokea alosema ndugu yangu, anakususia mtoto. Kwa lazima pia wanawake na nyinyi muweze kuelewa kwamba huyu mwanaume yupo for future ama yupo for playing, anataka kucheza na kuondoka. Kuwa makini, anataka kucheza na kuondoka, kaeni, ongeeni. Kwa nini mnahusiana? Kama mna uzazi wa mpango upo, tumieni kinga. Wanaume mnaongoza kwa kusema bwana bwana toa nje.
Napunguza ladha.
Wanaume mnaongoza, toa nje, acha acha acha, mnajifanya acha acha acha, toa nje baba.
Ukituma kitu unakuja na panado.
Wewe vitu unakuja mnazingua. Kwa bwana, una malengo na mwenzako, usikubali abebe ujauzito wako. Kama huwezi kutumia kondom, toa nje. Na kama una ujasiri wa kutoa nje, tumia kinga. Kama huwezi kutumia kinga, tumieni uzazi wa mpango ili kuhakikisha mimba zisizotarajiwa hazipo na watoto wasiotarajiwa hawapo. Muweze kupanga familia katika mikakati ya kujua tuna bajeti ya kuwasomesha. Ulisema unaomba hela ada, hela ada una, na maana hujajiandaa kwa familia. Kwa hiyo lazima ukimbie majukumu.
Majukumu.
Kwa hiyo utakimbia majukumu kwa kimvuli cha uheshimiwi, ama unaweza wewe ukakasirika ukamwambia huyu ni mjinga kwa sababu ushapata bwana mwingine pia. Hivyo hivyo vitu vyote vinawezekana. Kwa hiyo hayo yote ndio tuweza kujifunza leo katika Kilinge cha Wanaume. Mimi nikushukuru sana wewe uliweza kuwa na sisi mwanzo mpaka tunapoelekea katika mwisho wa kipindi chetu. Kama bado hujasubscribe, na kuomba usubscribe channel yetu ya YouTube ili uweze kuwa au kutazama vipindi vingi vingi sana vinavyoweza kuelimisha katika jamii, na usisahau kushare hii post ama hiki kipindi ili wengine wapate kujifunza. Ulikuwa na mimi Mombe Crispin katika kipindi cha Kilinge na wageni wangu, na bado naenda kusisitiza nyinyi watu wa mitandao, endeleeni jamani kunitafuta ili tuweze kushirikiana. Hao wote niliokuwa nao nimewapata katika mitandao. Mimi peke yangu ndio nipo hapa mwenyeji, wote hao nimewapata katika mitandao. Kwa hiyo na wewe unaweza kuwa miongoni wiki ijayo ukashiriki katika Kilinge cha Wanaume. Hadi wakati mwingine nikuage tu. Bye bye. Igwe. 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 Ndoa za masingo mother zinadumu.
Ndoa ya
Anajua kabisa kwamba huyu mwanaume mwanamke kama mwanamke, lakini kwa
Mwanamke mwenye mtoto lakini ndio huyo huyo mwenye tabia njema.